Those who are having children, I'm sorry,
Samani, walinda mlango leo hawako wote.
ushers are not present, all of them.
Sasa chukua mtoto, ni mzigo yako,
So take good care of your child. That is your responsibility.
usichoke sasa hivi.
Don't be tired now.
Sasa hivi chukua tu, usiende kupea shosho kulele.
Take it. Don't give it back to your grandmother.
Leo ni wewe.
Today is your responsibility.
Amen.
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 Angalia jirani wako, muulize kwa nini hausweti,
Look at your neighbor and ask your neighbor, why don't you sweat?
ana damu.
Hauna damu
Don't you have blood?
Mwambie leo
Tell your neighbor today,
leo.
damu ya Yesu
Damu ya Yesu
the blood of Jesus is entering in your
inaingia kwa mwili wako.
imeingia kwa mwili wako.
body.
Magonjwa yote,
Every sickness,
Magonjwa yote, stress
stress yote,
every stress,
yote,
machungu yote,
every bitterness,
machungu yote, damu ya
damu ya Yesu
the blood of Jesus
Yesu
inaondoa,
taking it away,
inaondoa,
inaondoa,
taking it away,
inaondoa kwa jina Yesu, kwa jina
inaondoa, inaondoa.
taking it away.
Yesu.
Mwangalia sasa, uso wake imebadilika.
Look at your neighbor now. Has this changed or not?
Injapo haijabadilika, tunazidi kuongea.
If it has not changed, we continue to talk.
Asmile, mwangalia tu kama acheki, kama smile, uniambie tu.
He doesn't even smile at your neighbor. Just tell me.
Amesmile. Mpe tu smile ya nguvu tu, hata smile.
Smile at your neighbor. Smile at your neighbor.
We mpe tu yako tu, inavuta yake.
Smile at your neighbor.
Yako tu, we mchekeshe tu vizuri kabisa.
Continue to smile at your neighbor.
Kama una madeni, kama una hasira, kama umekwazwa, lakini smile kwa Yesu.
If you have debt, if you are angry, if you have been discouraged, but smile in the presence of God.
Amen.
Amen.
Kwa nini huyu asmile? Umuulize ni nini?
Ask your neighbor, what is it?
Amen.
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 Tunaenda direct kwa neno la Mungu.
We are going direct to the word of God.
Watu wa ushuhuda,
People of testimony,
mnisamee kwa sababu ninaona dakika 13 imepita.
bear with me because we are late with the 13 minutes.
Ninataka tuende vile inavyopaswa.
I want us to go the way we are supposed to.
Tunazidi kuendelea na kishina chetu
We continue with our theme,
ambacho hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
which with God everything is possible. Season of possibility.
Season of possibilities.
Majira ya uwezekano.
Amen.
Lakini tunaenda na kishina kidogo
But we are having a subtopic which we are going with it,
ambacho tunaenda nacho ya kwamba nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
that the power of the chosen of God.
Angalia jirani wako, mwambie nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
Look at your neighbor and tell your neighbor the power of the chosen of God.
Kwa hiyo mchaguliwa wa Mungu si mwingine.
Now, because the chosen of God, not anyone else.
Usione kwamba wachaguliwa wa Mungu
Don't think that the chosen of God
ni wao.
are there.
Hapana, hata wewe pia uko mchaguliwa wa Mungu.
No. You also, you are the chosen of God.
Amen.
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 Na leo utajitambua.
And today, you're going to know
Amen.
Ambia jirani wako, ninajitambua leo.
yourself. Tell your neighbor, I'm going to know
Ninajitambua leo.
Ninajielewa leo ya
myself. I'm going to understand
Ninajielewa leo
kwamba mimi ni mchaguliwa wa Mungu.
myself that I'm the chosen of God.
ya kwamba mimi ni mchaguliwa wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia kuhusu nguvu za mchaguliwa wa Mungu,
When we speak about the power of the chosen of God,
ni maneno mawili ama ni neno moja inayozungumza kwa mtu mmoja,
these are two things. Or is one word which speaketh to one person.
lakini inakuwa kujionesha kwa uwili.
But it comes to present itself in two ways.
Nguvu ni kitu kingine, mchaguliwa ni kitu kingine, kwa sababu mchaguliwa ni chombo, mchaguliwa ni mtu, lakini nguvu ni kitu kingine.
Power is something different. The chosen one is something different. Because the chosen is a vessel, a chosen is somebody, but the power is something else.
Nguvu haionekani, lakini nguvu inajulikana kwa matendo ya kwamba sasa hivi huyu mtu kuna nguvu zingine ambazo zimemfua.
The power cannot be seen, but power is known through action. That for now, this person, there is a certain power which is wearing him.
Inaweza kuwa nguvu za shetani, inaweza kuwa nguvu za Mungu.
Maybe the power from the devil and God's power.
Kuna maisha ingine unaweza kuwa unayapitia na unajitambua ya kwamba hii nguvu ya Hii maisha haiko sawa.
There's a kind of life that you can be undergoing and you come to recognize that This power of this life is not okay.
Hii nguvu inaweza kuwa majaribu, inaweza kuwa mitego, inaweza kuwa ya shetani, ama inaweza kuwa nguvu za Mungu.
This power, it can be temptation, it can be traps, it can be from the devil, or it can be the power of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Sikujua, sikutarajia, lakini kwa nguvu za Mungu nimejipata, nimejiona, ndio kwa maana niko na nguvu hiyo ndiyo iliyokupeleka hizo viwango.
We never know. I never expected. But through the power of God, I found myself. I've come to realize that's why I am. I'm having the power. It's the one that is taking you to that level.
Amen.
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 Kwa hiyo nguvu inatakiwa ipate chombo.
Now the power, it's supposed to get a vessel.
Amen. Amen.
Hata nguvu ya shetani inatakiwa ipate chombo ili itumie chombo.
Even the power of the devil supposed to get into vessel. So as to use the vessel today.
Leo utajitambua ya kwamba wewe ni chombo ambacho Mungu alifanya kwa mikono yake na ameachilia nguvu zake ndani mwako.
You are coming to know yourself that you are the vessel which God created in his hands and has released his power in you.
Hizo nguvu inatakiwa zifanye kazi.
That power is supposed to work in you.
Amen.
Lakini ukiona ya kwamba kuna nguvu za shetani,
And when you see that there is a power of the devil,
inatakiwa huyo shetani mnadivorce naye leo.
that devil is supposed, you divorce with him today.
Amen.
Anakuacha leo.
He's going to release you
Amen.
Anakuacha leo.
today. He's releasing you today.
Amen.
Anakuacha leo.
He's releasing you today.
Amen.
Anakuacha leo.
He's releasing you today.
Amen.
Amen.
Ninataka msomi atusomee kitabu ya Warumi 12.
We are reading from the book of Romans chapter 12,
Kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
from verse number 1, 2 to 3.
Kitabu cha Warumi 12, 1, 2, 3.
Romans chapter 12, verse 1 to 3.
Tusimame tuheshimu.
Simama kwa miguu, wanafunzi wanayoandika, Mungu awabariki.
The disciples who are writing, may God bless you.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu, asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Asante Jehova,
Thank you, Jesus.
ninashukuru jina lako.
We thank your name.
Hii ni neno lako.
This is your word.
Yuwa kwa kujifunza,
It is ordered to teach, to direct us, and to rebuke us.
kwa kutuongoza na kutukemea. Roho Mtakatifu, nivua, nijaze hekima na maarifa.
Holy Spirit, wear me, fill me, give me wisdom and understanding.
Gusa kinywa changu, yote yanotoka ilitoke kwako.
Touch my tongue. Everything that comes out to come from you.
Tayarisha moyo wa mtu wako, ya mtumishi wako.
Prepare the heart of your child, of your servant.
Hiyo neno ikuwa mbeko inaopata udongo mzuri, iza matunda, iza matunda.
That word to be a seed that gets a good soil to bear fruit, to bear fruit today.
Siku ya leo gusa mioyo yao, ujaze imani kwa jina la Yesu Kristo.
Touch their hearts, fill their faith in the name of Jesus Christ.
Kila mtu aseme amen.
Everybody to say amen.
Amen.
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Everybody say amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Aliyoandika kitabu hiki ni Mtume Paulo, alivyokuwa anaandikia wakati wa Rome.
Who wrote this book of Romans is an Apostle Paul. The way he was writing to Romans.
Alipowaandikia kitabu hiki, kuna jambo muhimu sana aliyokuwa anataka awafunze na kuelezea, kwa sababu watu walikuwa wanakuja ibada na wanafanya ibada, na hiyo ibada haikuwa kamili, kwa sababu wanakuja na miili, na miili yao ina dhambi, ina makosa, ina mabaya, wana miungu, wanaabudu vitu vingine, lakini wanakuja ibada tu, wanaabudu tu, na wanakosa kitu ambacho kinaweza kuwa nyumba ya Mungu, kinaweza kuwa chombo kinachoikaa Roho Mtakatifu.
When he was writing the book to them, there is something important which he wanted to teach them and to tell them. Because people were coming to service and they were doing the service, and that service was not accomplished because they come with their bodies, and their bodies is full of sin, has got mistakes, it's full of evil. They have idols, they worship something, but they are coming to service, they worship, and they lack something which can be the temple of God. It can be the vessel that dwells the Holy Spirit.
Wanapokuja mbele za Mungu, Mungu anawaona ya kwamba hawafai.
When they came before the Lord, God saw them that they are not worthy.
Ndio kwa maana Mungu alipomtumia Paulo, lengo lake kurejesha wale Wamepotea, wale hawana ufahamu wapate ufahamu, watoke muhali ya kawaida uingie kwa viwango vya kutambua ibada ya roho, kwa sababu ibada yote inayokuwa na nguvu inatakiwa ikuwe kiroho.
That's why God, when he used Paul, the main reason to restore Those who are lost, those who don't have understanding, to get understanding, to get out of that condition of carnality and to enter to the level of recognizing the spiritual service. Because every service that has power is supposed to be spiritual.
Inapofika kiroho, inaanza na chombo ambacho Mungu anatumia.
When it is spiritual, it starts with the vessel which God is using.
Ndipo alivyokuwa anauelezea katika miandiko haya, tunaona ya kwamba Paulo anawahitaji Warome ya kwamba toweni mili,
That's when he was telling them through the scriptures, we see that Paul is in need of them, the Romans, that give out your bodies.
Amen.
Toweni mili.
Give out your body.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba mwili ni chombo.
It means that body is a vessel.
Amen.
Mwili ni chombo.
A body is a vessel.
Kupitia mwili Mungu anaweza kutugusa.
Through the body, God can touch us.
Kupitia mwili shetani anaweza kutugusa.
Through the body, the devil can touch us also.
Kwa hiyo usicheze na mwili wako.
Don't play with your body.
Usicheze hata na nguo ya mwili wako.
Don't play with the clothes of your body.
Chochote kinachogusa mwili wako si kitu ya kuchezea.
Whatever touches your body, not something to play with.
Kiumbe chako si kitu ya kuchezea.
The way you are created, you are not supposed to joke with your body.
Kuna mahali mtu anaweza kugusa na kuna mahali mtu hawezi kugusa.
There is a place somebody can touch, and there's a place somebody cannot touch.
Anakuwa na mipaka.
He has to set some boundaries.
Kwa sababu mwili ni nyumba ya Mungu
Because the body is the temple of God,
Amen.
ambayo Mungu anapoikaa anatumia mwili.
which when God dwells, He uses the body.
Amen.
Toweni miili zenu.
Give out your bodies.
Toweni miili zenu
Give out your bodies.
Amen.
ili ibada yenu impendeze Mungu.
So as your service to be pleasing unto the Lord.
Amen.
Ibada ni nini?
A service. What is the service?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Ibada ni nini?
What is the service?
Kuna watu hawajue ibada.
The people who don't know what the service is or the worship is.
Tumekusanyika, tunaimba, tunaruka, wa kuleta neno analeta.
We are gathered, we are singing, we jump. The one who presents the word he preaches, that is the gathering.
Si ibada. Hiyo ni mkusanyiko.
Amen.
Ibada ni mkusanyiko wa roho.
A service is the gathering of the Spirit.
Amen.
Vitu ambavyo havionekani
Things which are not seen.
Amen.
tunavitafuta ili vionekane,
We are looking for them to be
Amen.
ili vilete utofauti, tutambue ya kwamba kuna nguvu imeshuka, imevua mtu, anatoka muhali ya kawaida, anakuwa mtu tofauti.
seen, to bring a change, to recognize that we have power that has come as well somebody will get out of carnality, he becomes something different.
Amen.
Amen.
Hawezi kuja ibada yako ikuwe kamili usipopokea nguvu za Mungu.
You cannot come to the service for your service to be completed when you don't receive the power of God.
Amen.
Kwa hiyo usipopokea nguvu za Mungu, kuna vizuizi
When you don't receive the power of God, there are hindrances
Amen.
ambavyo vimemsinya Mungu
which has overtaken the
Amen.
ni mwili wako.
Lord is your body.
Amen.
Aha. Kwa sababu mwili shetani anachezea kabisa.
Because the body, the devil do play with it.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Unaidumia sana.
You attend to your body, somebody else is here.
Mwingine akuapa, njaa inaanza kukuuma.
He's feeling angry now.
Mwili unaidumia sana.
You do attend to your body.
Lakini maisha ya roho ni hauko.
But the spiritual life, you are not there.
Mwingine akuapa, anaona kwamba amekaa sana.
Somebody else is here. He sees that he has taken long to be here.
Amekaa sana.
He has taken long.
Lakini ukiona vita anavyopitia vimemzidi umri wake.
But when you see the battle is undergoing, has exceeded his
Amen.
Kwa sababu unadumia mwili.
age. Because you are attending to your body.
Amen.
Lakini ibada inaomba sacrifice.
But a service requires a sacrifice.
Amen.
Kile tunachotoa ni mili yetu
What we are giving is our body because of
kwa sababu ya Mungu.
Amen.
God.
Kwa maana wale wanaoabudu, wanaojua vitu vya roho, ukiona Wabuddha,
That's why those who worship, those who know the spiritual things, when you see the Buddhism,
yes, Wabuddha wanapoikaa wanaabudu miungu zao, wanaomba miungu zao, wana concentrate, wana sacrifice mili zao.
when they dwell, they worship their idols, they pray to their God, they are concentrating, they sacrifice their body.
Akisimama kwa ukuta akasema masaa 3, akisema masaa 4, akisema masaa 5, amekaa hadi eneze hiyo masaa, kwa sababu wanatambua maisha ya roho, nguvu za Mungu.
When he stood on the wall, he says 3 hours. When he says 5 hours, when he says 5 hours, he's there until he exceeds that limit. Because they recognize the spiritual life, the power of God.
Amen.
Amen.
Kile wanachofanya ni ibada, si mkusanyiko.
Whatever they are doing is the service, not the gathering.
Amen.
Mkusanyiko ni ukawaida.
The gathering is carnality.
Amen.
Mkusanyiko tunakuja vile tunavyokuja kawaida, lakini ibada, kuna kitu unapokea
We gather the way we are coming, just but the service, there is something you are receiving.
Amen.
Kinachosababisha upitie hiyo shida, kwa sababu mwili wako haujamtolea Bwana.
Whatever causes you to undergo the problem, because your body, you have never given it to the Lord.
Unapenda mwili sana.
You love your body so much.
Unaokuingiza kwa dhambi ni mwili.
What makes you to sin is the body.
Uliosababisha ukuwe mbali na Mungu ni mwili.
Whatever causes you to be far from God is your body.
Amen. Amen.
Nipe mene mzuri.
Amen.
Nipe mene vizuri.
Say a good amen. A good amen.
Amen.
Nipe mene vizuri.
A good amen.
Amen.
Okay. Ninataka unielewe.
I want you to understand me.
Mwanzo, Mungu alipoanza umbili wa vitu, alipofika wakati ya mtu, wa kitabu cha Mwanzo 2:7, Mungu akachukua vitu vinavyoonekana,
In the beginning, when God started the creation of things, when he reached the time of creating man, in the book of Genesis chapter 1, he took things which are seen,
vitu vinavyoonekana, Akachukua mchanga, ndiye akafanya mtu,
things which are seen. He took soil, the one he created man from.
Ndio wewe.
Amen.
Who is you?
Lakini nguvu bado.
But the power still was not on it.
Amen.
Kwa sababu nguvu zitakufanya ukue.
Because power will make you to be.
Nguvu zitakufanya uongee.
Power will make you to speak.
Amen.
Nguvu zitakufanya upambane.
Power will make you to wrestle.
Amen.
Nguvu zitakufanya utembee.
Power will make you to walk.
Amen.
Nguvu zitakufanya utumike.
Power will make you to serve.
Amen.
Amen.
Lakini ukikosa nguvu, hauwezi kuishi vile unavyotaka.
But when you lack the power of God, you cannot live the way you want to live.
Amen.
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 Nipepe kwa jina la Yesu.
Whoever in the name of Jesus.
Amen.
Mungu alipomaliza, akachukua materials, akaanza kufanya mtu, akamaliza, akaacha.
When God finished, he took the materials, he started creating man. He finished. He left from there.
Inatakiwa sasa atumie nguvu.
He's supposed now to use power.
Ni kumaanisha nguvu ni memory ya Mungu.
It means that power is God's memory.
Amen.
Ni kichwa cha Mungu.
It's God's head.
Amen.
Ni moyo wa Mungu.
It's the heart of God.
Akachukua, akaweka mwa mtu.
He took it and placed to a man.
Wakati alipoanza kufanya mtu, aliambia watu mkuje, tumuumbe mtu kwa mfano.
When he started creating man, he told the angels to come, to create man in our image.
Amen.
Na baada ya kumaliza kumfanya, hakuomba nguvu kwa watu.
And after finishing creating man, he never asked for power from them.
Amen.
Ni yeye peke yake.
He
Amen.
Ni yeye peke yake.
himself, God. It's God
Amen.
Na hiyo nguvu anapea wachaguliwa wake.
himself. And that power, he gives to a chosen one.
Amen.
Nipe amen vizuri.
Say a good
Amen.
Hiyo nguvu anaachilia kwa wachaguliwa wake.
amen. That power, he releases to those who are chosen by him.
Amen.
Kama wewe ni mchaguliwa wake, hiyo nguvu inakujaza kwa jina la Yesu.
If you are chosen of God, that power in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hiyo nguvu inakujaza kwa jina la Yesu.
The power in the name of Jesus.
Amen.
You never get tired the way you
Hautachoka jinsi ulivyoingia, kwa sababu
Amen.
enter.
siku ya leo Mungu ameingia sasa
Because today, God has entered
Amen.
ili akuumbe kwa mfano wake,
now. So as to create you in his likeness,
Amen.
aachilie pumzi wake ndani mwako.
to release the breath in you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu akamfanya mtu, akabeba pumzi, akamweka.
God created man. He carried the breath and placed to man.
Huyu mtu akakuwa na nguvu.
He became a living being.
Huyu mtu akaanza kupumua.
He became a living being.
Huyu mtu akaanza kuongea.
He started talking.
Amen.
Huyu mtu akaanza kutembea.
He started walking.
Amen.
Huyu mtu akampa mamlaka yote.
He was given
Amen.
Kwa sababu gani?
authority. Why?
Nguvu za Mungu
The power of God
Amen.
zilizokuwa ndani mwake.
that was in him.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunazungumzia kwa vitu vinavyoonekana.
Now we are speaking about the things which are seen.
Unaweza kuonekana bure.
You can be seen just.
Unaweza kuonekana malaya.
You can be seen as a prostitute.
Unaweza kuonekana mlevi.
You can be seen as a drunken person.
Unaweza kuonekana si msomi.
You can be seen as an unlearned person.
Unaweza kuonekana maskini.
You can be seen as a poor person.
Unaweza kuonekana mbaya.
You can be seen as somebody is evil.
Unaweza kuonekana mlemavu.
You can be seen as a crippled person.
Lakini nguvu za Mungu zikishaingia ndani mwako, hapana, watu hawataona ulemavu wako.
But the power of God, when it enters in you, no. People will never see your
Amen.
Watu hawataona umaskini wako.
lameness.
Amen.
See your poor.
Watu hawataona masomo yako,
They never see your
Amen.
lakini wataona nguvu za Mungu zinazokuwa kwa
education. But they will see the power of God that is
Amen.
maisha yako.
Amen.
in your life.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hatuishi na hatushindi
We don't live and we don't overcome through the way we are.
kwa vile tulivyo. Hapana, ni kwa nguvu.
No. It's through the power of God.
Ambia jirani wako, nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
Tell your neighbor, power of chosen of God.
Nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
Wakorinto 4, Wakorinto wa pili 4 16.
Corinthians 2 Corinthians chapter 4, verse 16.
Sikilize vile inavyosema.
Listen to the way the scripture is saying.
Sikilize vile inavyosema.
Listen to the way the scripture is saying.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16.
Yes.
Kwa hiyo hatulegei,
Hatulegei.
Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa.
Ijapo mwili wetu huyu unachakaa, kwa sababu niko maskini, kwa sababu sina msomo, kwa sababu niko mlemavu, kwa sababu sina ndoa, kwa sababu sina nyumba, sina chochote, sina watoto, ijapo mwili wangu unachakaa kwa ulevi, kwa usharati, haijalishi.
This body do because I'm poor, because I'm not learned, because I'm crippled, because I don't have a marriage, because I don't have a house, I have nothing, I don't have children. If my body is turning away through prostitution, it doesn't
Yule aliyoniumba kwa mfano wake kuna nguvu anaachilia ndani mwangu.
there is power.
Ninaposikia neno inazidi kuongezeka.
When I hear the word,
Kwa hiyo mwili hautanitambua, haitaniangusha, lakini roho itasababisha nisimame.
now my body but the spirit will cause me to stand.
Amen. Amen.
Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Hata mwili wangu sina mavazi, haijalishi.
Even my body, I don't have clothes. It doesn't matter.
Hata kama nimekonda, sina chakula, haijalishi.
Even I'm thin, I don't have food. It doesn't matter.
Kama sina ndoa, haijalishi.
If I don't have marriage, it doesn't matter.
Lakini tamani sana mtu wa ndani, kwa sababu mko wawili, kuna mtu wa nje na mtu wa ndani.
But desire so much the inner man, because you are two in one. There is an outside man and inner man.
Mtu wa nje ndiye shetani anapambana naye kila siku.
The outside man is the one the devil wrestle with him every time.
Lengo kuu akutawale, akuongoze, akuikalie.
The main reason to dominate over you, to direct you, to dominate over you.
Lakini ukikubali acheze na mwili, acheze na mwili, acheze na vitu, lakini mtu wa ndani umwachie Yesu.
But when you accept to play with your body, to play with your body, play with your things, but the inner man, to release unto the Lord.
Amen.
Umwachie Yesu.
Amen.
To release unto the Lord.
Usitafakari sana kwa vile unavyopoteza kwa leo.
Don't meditate so much for whatever you lose for today.
Usitafakari sana kwa jinsi umepunguka leo, lakini tafakari kwa aliyokupa uhai, aliyokupa uzima.
Don't keep on meditating for the way you have been deteriorating today, but meditate to the one who gave you life, who gave you life.
Yeye pia ana uwezo na mamlaka ya kukurejeshea vyote ambavyo adui amegusa.
He himself has power and authority to restore unto you everything which the devil has taken hold of.
Amen.
Sijue ni nini yako wamegusa, sijue ni nini yako imeibwa, sijue nini yako imeharibu, lakini tamani sana nguvu za Mungu zisipunguke kwako.
I don't know what they were holding, what belonged to you. I don't know what is that has been stolen. I don't know what has been destroyed from you, but desire so much the power of God never to deteriorate from you.
Amen.
Ambia jirani wako, sitapungukiwa na chochote.
Tell your neighbor, I never be low of anything.
Amen.
Mwambie tena, sitapungukiwa na chochote.
Tell your neighbor, I never run low of anything.
Sitapungukiwa na chochote.
Kuanzia leo
From today,
Kuanzia leo
ninasimama imara,
I'm standing firm.
ninasimama imara.
I recognize who I
ninajitambua
Ninajitambua.
am.
mimi ni
Me, I'm the
Mimi ni
mchaguliwa.
chosen.
mchaguliwa.
Sitaangalia yale ninayopitia.
I never look at whatever I'm facing today.
Sitaangalia yale ninayopitia. Amen.
Acha business yako ichaka.
Amen.
Let your business wither away.
Ndoa yako imeleta aibu.
Your marriage is operating in shame.
Amen.
Hauna value.
You are valueless.
Zaidi wa mama wa mdomo,
Especially women who do talking.
wa mama wa kabwabwa.
Women who are slenders.
Tok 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 chaku tok tok tok. Anaongea na mume wako hana value tena
They talk so much. And your husband is
Amen.
kwa kuongea kwako.
valueless through your talking.
Amen.
Acha nikuambie mpendwa, usitafakari madharau na matusi ya mwanamke.
Let me tell you, brethren, don't meditate the despisement and abusement of your wife.
Amen.
Acha
Leave it.
mtu wa nje asarauliwe na watu.
The inner man, the outside man, to be despised by people.
Amen.
Chochea mtu wa ndani
Amen.
Provoke the inner man to continue to
azidi kukomaa, azidi
Amen.
mature, continue to be
kuongezeka, azidi
Amen.
added,
kuongezeka.
Amen.
continue to be added.
Hawatakuona tena,
Never see again.
Amen.
wataona kile kiko
They see what is
Amen.
ndani, kwa sababu kile kiko ndani
in you.
Amen.
What is
ni Mungu ndani mwako, ni Mungu ndani mwako, ni Mungu ndani mwako.
Amen. Amen.
God in you.
Amen.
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 Dada, umezarauliwa sana,
You have been despised.
Amen.
umefanya namna yote
You have done everything.
Amen.
ushike moyo wa mwanaume,
Take hold of his heart.
Amen.
lakini unapitia majuto.
But you are facing bitterness.
Amen.
Unaanza kujiuliza maswali.
You start asking yourself questions.
Dada, unajijuta sana.
Sister, you are regretting now.
Leo una infection haiishi, una magonjwa haiishi
Today I've got an infection that never ends.
Amen.
Sickness which never ends.
kwa sababu ulipewa na mtu.
Because you are given
Amen.
Una machungu ambaye haiishi
by somebody. You have bitterness that
Amen.
kwa sababu ulipewa na mtu.
don't end.
Amen.
Because you are given by somebody.
Acha nikuambie siku ya leo,
Let me tell you today,
Amen.
usiangalie yale mwanadamu alikutendea.
don't look upon what man did unto you.
Amen.
Anza kufanya upya,
Start
Amen.
anza kufanya upya,
renewing. Start
Amen.
anza kufanya upya,
renewing.
Amen.
anza kufanya upya,
Renewing.
Amen.
anza kufanya upya.
Renewing.
Amen.
Moyo wako
Amen.
Watu watakusahau.
People
Amen.
Kwa sababu Mungu ataonekana.
about you.
Amen.
Because God will be seen.
Mungu ataonekana.
Amen.
Kwa sababu Mungu amebeba nusu ya maisha yake,
Because God
Amen.
ameweka ndani mwako.
has placed you as a vessel.
Amen.
Oh yes.
Mungu amebeba memory yake, ameweka ndani mwako.
God has carried his memory has placed in you. Amen.
Kwa njia ingine, Mungu amebeba sim card yake, ameweka ndani mwako.
In other words, God has carried his SIM card has invested in you.
Kwa hiyo ukiita mnajuana manamba yenu.
When you call him, come to know your number.
Ukimuita ataitika, ukimuita ataitika, kwa sababu wewe ni nusu ya uungu wake.
When you call him, he'll answer you. When you call him, he'll Because you have godliness.
Amen.
Amen.
Usilie kwa mwili unaochakaa,
Don't cry again for whatever you are, wherever you are withering away.
kwa sababu hauna mtoto kwa ndoa.
Because you are childless in your marriage.
Acha nikuambie, anapeana watoto ako ndani mwako.
Let me tell you, whoever gives out children is in you.
Anapeana watoto ako ndani mwako.
Give out children is in you.
Anapeana watoto ako ndani mwako.
Who gives out children is in you.
Wewe fanya azidi kuwa upya.
You do.
Amen.
Renewed.
Usifikirie yale watu wanaongea.
Don't think what people are saying about you.
Amen.
Mwanaume akutusi, lakini jiconnect na Mungu.
A man to abuse you. But connect yourself to the Lord.
Amen.
Uko na namba yake.
You have got his number.
Amen.
Acha mwili uchaka,
Amen.
kwa sababu unatembea mguu.
Because you are walking without any.
Acha mwili uchaka.
Amen.
Wanajua kwamba ana mke, ana mume, kazi yake ni kufuata waume wa watu.
They know that he does not have a wife, doesn't have a husband. His work to follow people's
Acha mwili wako uchakaa.
Amen.
Lakini acha nikuambie, wanaume wa dunia mnaweza kufurahia na yeye, lakini akukosesha amani.
But let me tell you, men of this world, can be happy with him, but to disturb Somebody is Jesus
Mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, yeye anatupa amani, yeye anatupa furaha.
Amen. Amen.
Anojua upendo ni Yesu.
Amen.
Kubali Yesu Kristo kwa maisha yako, mali anapofika anakupa amani.
Amen. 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 Amen.
Acha mwili uchaka.
Amen.
Let your body wither.
Kinachosababisha tusimfikie Bwana
Whatever causes for us never to reach the Lord is the moment our enemy enters in our life,
ni wakati adui yetu anaingia kwa maisha yetu, anagusa mwili.
Amen.
touches the body.
Halo.
Amen.
Paulo analia sana,
Paul was crying.
analia sana.
He was crying to give out
Tutoe miili.
Amen.
our body.
Pendwa, acha mwili uumie, lakini
Amen.
Allow your body to undergo But give a
pea Yesu nafasi.
Amen.
Acha mwili upewe majina na watu,
chance to
Amen.
lakini Yesu Kristo
But Jesus
Amen.
umupe nafasi.
Amen.
Acha mwili udharauliwe na watu.
Amen.
Hata leo watu hawakutambue, watu hawakukumbuke, wengine wanakuhesabia masiku, hakuna shida, wao wang'ang'ana na mwili, lakini kile kiko ndani mwako kinazidi kuongezeka, kinazidi kuongezeka, kinazidi kuongezeka.
Amen. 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 Amen.
Added upon.
Waliokujua kwamba wewe kazi yako ni dhambi, ulevi, usharati, wizi, Leo.
Those who knew that your work is just sin still.
Wewe ni chombo,
Amen.
Today you are the vessel.
wewe ni mchaguliwa wa Mungu
Amen.
Chosen one.
ambaye anaachilia nguvu zake ndani mwako.
Amen.
Kilichotumia mwili wako hakitatawala tena,
Whatever used your body
Amen.
hakitakutawala tena.
Amen.
dominate in you again.
Kuna mtu Mungu atabadilisha identity yake
There is somebody
Amen.
leo.
Amen.
Kuna mtu anabadilisha identity yake leo.
Amen.
Kuna mtu Mungu anabadilisha identity yake leo.
Identity going to be changed today.
Kama ni wewe, pigia Yesu makofi mazuri.
If it's you, clap to the Lord.
Kama ni wewe, pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Kwa ajili ya kuwa na nguvu,
In order to have power,
kwa sababu tunaongelea kuhusu nguvu, ili shetani adui yetu asipate nafasi kwa maisha yetu wakati tunamsogelea
because you are speaking about power, so as the devil, our enemy, never to get a chance in our lives. The moment we are near to the Lord.
Amen.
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 Wakati tunafanyaje?
The moment we go near to the Lord.
Tunamsogelea. Wengi tuko mbali na Mungu, lakini uko kanisani.
Many of us, you are far from the Lord, but you are in church.
Unaweza kuwa karibu na Pastor Dudu, lakini uko mbali na Mungu.
You can be near the pastor, but you are far away from the Lord.
Unaweza kuwa karibu na kanisa, lakini uko mbali na Mungu.
You can be near the church, but you are far from the Lord.
Unaweza kuwa karibu na muhuduma, lakini uko mbali na Mungu.
You can be near with a minister, but you are far from God.
Na ukikuwa karibu na Mungu, huyu adui, huyu shetani anatoroka.
And when you are near with God, with the enemy, this devil will run away from you.
Amen.
Unajua vita mingi inaingia kwa familia yetu, tunakubali kumupa shetani nafasi.
You know many battles enter in our families. We accept to give a chance.
Akishaingia, anaikaa, Anaanza kukomaa.
When he enters, he dwells there. He starts commanding.
Kabisa wapendwa.
Brethren, there are people here, they don't live
Kuna watu hapa hawaishi vile wanavyotaka.
Amen.
the way they want.
Lakini kuna kitu, kuna nguvu
But there is something, there is power
Amen.
inawakomaa.
that is commanding them.
Amen.
Jibu huyu mwanaume hivi.
Answer, Answer like this.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Do like this.
Na unafanya.
And you are doing.
Lakini baadaye akili inakukuja.
But after there, You come back to your senses.
Amen.
Msogelee Bwana.
Come, go near to the Lord.
Msogelee Mungu.
Go near to the Lord.
Amen.
Yakobo 4 7 8.
James chapter 4, verse 7. James chapter 4, 7, 7 to 8.
Msogelee Mungu. Msogelee Bwana.
Be nearer to the Lord.
Amen.
Kitabu ni cha Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7 hadi 8. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Haya, ni kumaanisha kwamba utiifu, Utiifu ni silaha
It means obedience. Obedience is a weapon
Amen.
ya chombo
of the vessel
Amen.
ambacho Mungu anatumia.
which God is using.
Amen.
Utiifu ni silaha ya mchaguliwa wa Mungu.
Obedience is a weapon of the chosen of God.
Utiifu ni silaha ya mwana wa Mungu.
Obedience is a weapon of a son of God.
Utiifu ni silaha ya muhuduma wa Mungu.
Obedience is a weapon of a minister of God.
Oh, Mkristo mwenzangu,
My fellow Christian, when you're obedient, will be opposing the devil.
ukikuwa na mtiifu tunampinga shetani. Ni kumaanisha kwamba anapogusa ndoa yako, wewe unatii Mungu.
It means when he touches upon your marriage, you obey the Lord.
Amen.
Eh?
Amen.
Usikuwe mbwa.
Don't be a dog.
Niliambia mama asubuhi, nimwambie kwamba kuna vitu Mungu akufikishe viwango vya kuelewa.
I was telling there are things God never made it to reach the level to understand.
Amen.
Mbwa akikuuma
When a dog bites you,
na wewe utafuata mbwa umuume?
can you follow a dog to bite it again?
Eh? Sasa kwa hiyo inatakiwa utambue kwamba shetani anaweza kuingia kwa ndoa yako, anavaa ndoa, inakukosesha amani.
You are supposed to recognize the devil. He can enter in your marriage and wear up your marriage. It disturbs your peace.
Lengo kuu usitafakari
The main reason, never to meditate
Amen.
ile kitu kiko ndani,
what is in you,
Amen.
mtu wa ndani
the inner man,
Amen.
azidi kuongezeka.
to continue to be added upon.
Amen.
Shetani anaweza kuingia kwa business kabisa, unaendelea lakini unamaliza kwa madeni, ili kuasike moyo, ili ukosane na watu.
The devil can enter in your business. He enters in your business. You progress, but you end in debt. So as to be discouraged. For you to be have misunderstanding, when you have misunderstanding with people, the first person to abuse you, they will be asking, they will be speaking about your salvation.
Unapokosana na watu, wa kwanza kukutusi si wewe umeokoka, si wewe unaendaka kanisa. Wanatafuta jibu kani utawapa.
They are looking for which answer you give to them.
Amen.
Ninagusia hiyo vitu leo.
Amen.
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 Kwa sababu adui ameshaingia kwa business, adui
Because the enemy has entered in your business,
Amen.
ameshaingia kwa ndoa,
Amen.
has entered in your
adui
Amen.
enemy has entered in
ameshaingia kwa kazi.
Amen.
your job.
Kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu, unampinga,
If you are the chosen of God, you oppose.
Amen.
hapana.
You say no.
Hii ninajua kwamba ni adui
This one I know is an enemy,
Amen.
ameingia,
has entered.
Amen.
anataka nitoe, lakini mimi ninapiga magoti,
He wants to take me away. But
Amen.
I'm going to kneel down.
ninamuita Bwana,
I call upon the Lord.
Amen.
kwa sababu kile wanachotafuta, kile unachoongea,
Because whatever they are looking for is what you'll be
Amen.
kile unachoongea ndicho kinatembea.
speaking.
Amen.
Whatever you speak is what they will be speaking about. Whatever you talk.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of
Amen.
Kila mtu ainua mikono yake juu.
the Lord. Everybody to raise his or her hands up, please.
Ambia jirani wako vile umeweka mikono yako, umwambie kwamba hii mikono
Tell your neighbor the way you have been raising up your hands. Tell your neighbor these hands are the
ni nguvu za rohoni.
Hii mikono ni nguvu za rohoni.
power of the Spirit.
Weka tu mikono juu.
Place up your hands, please.
Leo nitakufunza kuhusu mikono yako.
Today I'm going to teach you about your hands.
Mwambie tena hii mikono
Hii mikono
Tell your neighbor these hands
ni nguvu za rohoni.
ni nguvu za rohoni.
are the power of the Spirit.
Shusha sasa.
Lower your hands, please.
Kwa nini Tunapomsogelea Bwana, kilichofanya dhambi si mikono, ni mwili.
Why? When we come near the Lord, whatever makes sin is not the hand, it's the body that
Amen.
Kuliko tutakase mwili, tunatakasa mikono.
sinneth. When we sanctify the body, we sanctify our hands.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Why?
Mkono una alama.
The hand has got a mark.
Vile uko na mkono yako ina alama.
The way you have your hand, there is a mark there.
Na ile alama wanaoitambua ni watu wa roho.
And that mark, those who recognize are the people who are in spirit.
Ndio wanajua kinachoongea kwa mkono wako.
They come to understand whatever is speaking in the palm of your hand.
Hiyo umezaliwa nayo na unakufa nayo.
That one, you are born with it and will die with it.
Si ile watu wanajidunga.
I know the one that the people inject in you.
Ile wanajidunga hiyo tattoo.
They inject in you. They are called tattoo.
Hii ni original.
No. This one is original from the Lord.
Na hii tattoo ya Mungu shetani pia anaitumia.
And the tattoo from the Lord, the devil also uses it.
Watu wengi leo wanapitia machungu, wanapitia mahangaiko, waliwapata.
Many people today, they are undergoing bitterness. They undergo suffering. They found them through their palms of their hands.
Amen.
Ambie jirani wako, leo ninabarikiwa.
Tell your neighbor today, I'm going to be blessed.
Leo ninabarikiwa.
Muoneshe tena mkono yako.
Show your neighbor your hand again.
Muoneshe ni nini unaona.
Show your neighbor your hand.
Angalia, akuambie ni nini, namba gani ameona.
Ask your neighbor. Let your neighbor tell you which number is singing you.
Huyu mwake nimeona M. Siwe ni M.
Amen.
Na mimi?
L.
M. L. Wewe aone yangu ni M C L. Na wewe angalia tu mwenza, hiyo ni tatu ya Mungu.
Tattoo from the Lord.
Umuulize.
Ask your neighbor.
Ni viwango vya roho.
Their spiritual level.
Amen.
Lakini Mungu anasema tumpinge shetani.
But God said to oppose the
Amen.
Lakini tunapomsogelea tuoshe mikono yetu.
devil, but when he comes near to the Lord, wash our hands.
Amen. Amen.
Tuoshe mikono yetu.
Wash our hands.
Mikono ina nini?
What does it have?
Amen.
Ukisengenya, mikono imetumika.
When you slander, at the hands, when you desire,
Ukitamani, mikono imetumika. Ukifanya usharati, mkono umetumika.
when you fornicate, use your hands.
Lakini takasa mikono.
But sanctify your hands.
Amen.
Ambia jirani wako, leo usiende haraka.
Tell your neighbor, today don't be fast.
Leo senda What?
Acha maragwe. Acha maragwe ilungure.
Leave your food to be burned up.
Ilungue.
Amen.
Ilungue kwa jiko.
Amen. Amen.
Lakini mimi nipokee
But I to receive
Amen.
upya wa moyo wangu,
the newness of my spirit,
Amen.
upya wa nguvu zangu,
newness of my
Amen.
upya wa maono yangu,
power, newness of my vision,
Amen.
upya wa wokovu yangu.
newness of my salvation.
Amen.
Amen.
Inatakiwa tumsogelee Jehova
We are supposed to be near to the Lord
kwa sababu shetani ameshatuingilia.
because the devil has entered in us.
Lakini tukimsogelea Bwana tutampinga kwa imani.
But when you are near to the Lord, we'll oppose through faith.
Amen.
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 Tunampinga kwa imani
We'll oppose the devil
Amen.
na shetani anatoroka.
through faith. And the devil will run away.
Amen.
Lakini shetani anapotuingilia sisi tunakosa imani.
But when the devil invades us, we lack faith.
Amen.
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 We lack faith.
Tunakosa imani. Ninaenda kwa haraka.
I'll be a bit fast.
Nadhani wiki tunayoanza tutaanza maombi.
I think the week we are starting, we'll start prayer.
Mungu amenipa haya mafunzo
God has given me this teaching
Amen.
ya nguvu za mchaguliwa.
of the power of the chosen.
Amen.
Tutakuwa na ibada Wednesday, Thursday, Friday.
We'll have service Wednesday, Thursday, and Friday.
Amen.
Saturday tutakuwa na ibada Jumapili.
On Saturday we never have service on Sunday.
Na Jumapili tunaweza kufanya ibada mbili.
And on Sunday, we can be having two
Amen.
Amen.
services.
Amen.
Amen.
Tutaombea watu na
I'll pray for people
Amen.
Mungu atatenda jambo.
and God will do something.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu ninakufunza.
Because there are things I'm going
Amen.
Leo sitamaliza, ni vingi.
to teach you. Today I never end it because there are many.
Ninaongea maneno vitu vitatu.
I'm speaking three things.
Vitu vitatu
Three things.
ama vyombo vitatu ambavyo maroho yanatumia.
Of three vessels which the Spirit uses.
Kwa sababu roho ni pumzi, na pumzi inatafuta makao.
Because the Spirit is a breath. And the breath looks for a place to dwell.
Kwa hivi vyombo vitatu Mungu anavitumia, shetani anavitumia.
In these three vessels, God uses. Devil also uses.
Cha kwanza, miguu.
First vessel are the legs.
Amen.
Amen.
Miguu.
Our legs.
Hii miguu yetu ndani mwake kuna namba ya Mungu.
Our legs, in it, they are number from the Lord.
Amen.
Amen.
Na miguu, popote unapokanyaga, mtu mchawi, mganga atakupata.
And our legs, wherever you step, somebody, a witch, a witch doctor can Get to you through the soil of your leg.
kupitia udongo wa miguu yako. Ni identity.
Is your identity.
Amen.
Amen.
Anakupata.
He gets to you.
Anaenda na udongo.
He goes away with the soil.
Akikuita na unaonekana.
When he calls you, and you'll be seen.
Ndio kwa maana Mungu alipomwambia Joshua, Joshua, popote unapokanyaga nyayo ya miguu yako, ninakupa mahali pale.
That's why when the Lord told Joshua, Joshua, wherever you the sole of your feet, I'll give it to possess.
Ni kumaanisha kwamba si wewe unayokanyaga, ni roho niliyoweka ndani mwako.
It means that you are not the one stepping there. That was in you.
Anapokanyaga mahali pale ni namba, ni namba.
When he steps in it, is the number. The number.
Hakuna maroho itainuka kinyume na namba mimi Mungu nimeshaweka chini ya miguu yako.
No spirit will rise up against the grace below your feet.
Wakiweka moto utapita.
When they place the fire, you step on it.
Amen.
Wakiweka maji utapita.
When they place water, you pass.
Amen.
Wakiweka milima utapita.
When they place mountains,
Amen.
Wakifunga utapita.
when they close,
Kwa sababu Mungu
Amen.
because God has
ameshaweka alama kwa miguu
Amen.
already
yake.
Amen.
placed a mark in your leg.
Ni kumaanisha kwamba ninatabiria mtu mmoja,
It means that I'm prophesying to one person.
Amen.
mipaka ambayo waliokutabiria katika familia
The limitation that they
Kwa
yenu
prophesy in your family.
jina Yesu.
siku ya leo,
Kwa jina Yesu.
Today,
nguvu za Mungu
Kwa jina Yesu.
the power of God, when it
zinapokuchagua, miguu
Kwa jina Yesu.
chooses your
yako
Kwa jina Yesu.
leg,
itakanyanga mahali
Kwa jina Yesu.
step there.
ambapo familia yako haijakanyaga, haijakanyaga, haijakanyaga.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Ninakutabiria, ninakutabiria, popote unapofikiria kufika, unapafika.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Amen.
Amen.
Hiyo miguu yako
Your leg
Amen.
itaingia kwa ndoa yako.
must enter your marriage.
Amen.
Aha.
Amen.
Hiyo miguu yako
Amen.
Your leg enter in your
itaingia kwa nyumba yako.
Amen.
house.
Amen.
Injapo haujapanda ndege, hiyo miguu yako inakanyaga ndege.
If you have never used a plane, you must use your
Amen.
Ya.
flight.
Amen.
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 Injapo haujapanda meli, hiyo miguu yako inakanyaga meli.
If you have never used a boat, you must step on the boat.
Amen.
Amen.
Ijapo hujapanda treni, hiyo miguu yako inapanda treni.
You have never used a train, your leg must use a train.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu,
Prophesy to you.
Amen.
miguu yako
Your leg,
Amen.
Mungu aitumie, miguu yako
Amen.
your
Amen.
Mungu aitumie.
leg,
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Vizuizi vyote vya kuendelea walioweka kwa miguu yako, ninabomoa, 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 ninabomoa ninabomoa kwa jina la
Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
The
Yesu.
Kwa jina Yesu.
mighty name of Jesus.
Miguu
The leg
Kwa jina Yesu.
si kitu ya kucheza nayo.
is not something to joke
Amen.
Wale wanaofanya business,
with. Those who are doing their business.
wale wanaofanya business wanakuja kuchukua udongo mali duka yako iko,
Those who are doing their business. They come to take the soil where your
Amen.
mali unafanya soko.
shop is, where you
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wanabeba wateja, wanawahamisha,
are in the market. It means they carry your customers. They take them to a different place.
na utafunga hiyo kibanda
And you must close that kiosk.
Amen.
kwa sababu wanatumia ibada.
Because they are using the service.
Amen.
Ya pili
Secondly,
ni mikono.
are the hands. Second thing is the hands.
Mikono.
The hands.
Acha niwaambie, mikono si kitu ya kucheza nayo, kwa sababu shetani kila anachotafuta anatafuta uchafu.
Let me tell you, a hand is not something to joke with. Because the devil, whatever is looking for, is looking for uncleanness.
Anatafuta uchafu.
He's looking for uncleanness.
Amen.
Uchafu ni dhambi.
Uncleanness is sin.
Kwa maana tunapokuja kwa Mungu tunaomba utakaso.
That's why when you come to the Lord, we ask for
Amen.
Kwa maana tuseme tuoshe mikono yetu,
sanctification. That's why we say to
Amen.
ni kumaanisha mikono yetu ina uchafu.
sanctify our hands. It means that our hands is dirty.
Amen.
Ndio kwa maana Daudi hakujenge hekalu.
That's why David never built the temple of God.
Mungu anaona mikono, lakini hii alama iko kwa mikono inaongea.
God saw the hand, but the marks in the hand speak it.
Mungu anasema ni mtu kulingana moyo wangu.
God said, is a man before my heart.
Sasa moyo, kwa nini mikono inaweza kuzuilia huyu mtu ajenge hekalu?
But the heart, why the hand can hinder this person to build the temple of God?
Kwa sababu mikono yake ni alama, ni signature.
Because his hands, there is a mark. There is a signature.
Signature si kitu ya kucheza nayo.
You cannot play with it.
Haijalishi umesoma hadi haujasoma.
It doesn't matter you are learned or you are not learned.
Ndio kwa maana barua ikiandikwa usipopika saini
That's why when the letter is written, when you don't put your sign,
Amen.
haijakumalika,
it cannot be valid.
Amen.
haijakubalika.
It cannot be valid.
Amen.
Inatakiwa mkono yako
Your hand is supposed
Amen.
ihakikishe.
to confirm,
Amen.
Hata kama hausomi watakuomba
even if you are not learned. You have to place your thumb,
Amen.
weka kidole.
to place your thumb
Amen.
Hiyo kidole yako umeweka tiki,
there. The placing of your thumb,
Amen.
hata ulimwengu wa roho umekubalika.
even the spiritual world, you have been accepted.
Amen.
Nipe mene niendelee.
Say a good amen.
Amen.
Uchafu.
Uncleanness.
Nani ambaye kwake?
Who home?
Kwake.
At your home.
Address kubwa shetani anatumia.
A bigger address the devil is using.
Na wengi wameshawatumia.
And many have been used.
Nani kwake haiko na poubelle, mali ya kutupia uchafu?
Who is this home?
Dustbin. Dustbin. Nimeongea kizungu kizanifu.
Amen.
Au seme amen.
Amen.
Nani kwake haiko na dustbin? Hata mimi kwa ofisi iko.
Even in my office there is a dustbin.
Dustbin, kazi yake kutupa uchafu.
Dustbin, his work is to
Amen.
Na uchafu tunatupa na mikono.
throw that. And we use our
Amen.
Na tunatupa vitu ambavyo tunadharau.
hand to throw. We throw things which we despise.
Amen.
Tunatupa vitu ambavyo vinanuka.
Amen.
Chochote tunachotupa kwa dustbin kina harufu.
Whatever we throw in the dustbin has got a smell.
Amen.
Tumekichoka.
Amen.
Tumekiacha.
Amen.
Ndicho shetani anatafuta.
That's what the devil is looking for.
Amen. Amen.
Unameremeta vizuri, lakini uko na dustbin.
You are smart, but you've got a dustbin in your
Amen.
Kwako.
house.
Amen.
Ukilala usiku, ndipo shetani anakuja.
When you sleep in the night, that's when the devil cometh in your dustbin.
Dustbin ni address.
Is an address.
Anakuja kuangalia kile umeweka kwa mikono yako.
He comes to examine what you have placed before, with using your hands.
Kwa njia ingine, kuna watu hapa waliingia guests.
In other words, there are people here, they entered in the guest house.
Utakuta guests, kuna dustbin.
You can find the guest house. There is a dustbin in the house.
Kuna ile iko kwa chumba, bado wa kumaliza wanachukua, kuna mali wanaweka, kisha imebebwa, imetupwa.
When they finish, they take it. There's a place they place. So it will be carried and to be disposed.
Ulitumia na mikono yako.
You used your hands.
Ulipopata mrembo, ukaingia.
When you get a lady, you entered with her.
Umeogopa magonjwa, umeogopa kumpa mimba kabisa.
You are afraid of sickness. You are afraid of pregnancy. Her.
Umemaliza,
You are finished.
ni wewe umebeba, ni yeye amebeba, ametupa.
You are the one who carried it. He's the one she carried.
Amen.
They placed in the dustbin.
Wengine wataalam aweze kutupa hapo, ameweka kwa baa, anatupa kwa njia.
Others, they cannot throw it. They carry in their pocket. They go to dispose it in the roadside.
Amen.
Chochote kinachotoka ndani ya mwili wetu ni pumzi.
Whatever cometh from our body is a breath.
Amen.
Hata hii jasho ni pumzi.
Even the sweat is a breath.
Amen.
Yesu alipopanda mlima kuomba, jasho ikabadilika ikakuwa damu.
When Jesus went to the mountain to pray, the sweat changed, become blood.
Amen.
Si kitu ya kucheza nayo.
Not something to joke with.
Amen.
Kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu, chochote kinachokuwa kwa mwili wako
If you are the chosen of God, whatever is in your body
Amen.
ni dawa ya watu wengine.
is a medicine to other people.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Aya, haukujua
Mm. You never knew.
kaingia.
You entered, sister.
Dada, ulifika wakati wako,
You reached in your menstruation.
uliona wakati wako, ukachukua hiyo vitu, wengine wakatupa, wengine akaweka kwa dustbin.
You are in menstruation. You took these things. Others, they disposed it. Others placed in their dustbin.
Hiyo ni utu, hiyo ni uzima, hiyo ni siri ya Mungu, hiyo ni nguvu ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Umebeba nguvu zako, umeweka kwa dustbin.
You are carrying your power. You are placed in the dustbin.
Amen.
Shetani alipotafuta kitu ya kula, yeye ni mjanja,
When the devil was looking something to eat, he's so cunning.
Amen.
anazunguka 24 by 24.
He's going round every time.
Amen.
Alipofika mali ya uchafu, vitu vilivyokataliwa, akaona, akapata address yako.
When he reached where you collect your dust, things which are rejected, he saw, he found the address.
Amen.
Leo kwa ajili ya kuona wakati wako unaumia.
Today, in order to see your menstruation, you undergo pain.
Amen.
Kuna mtu,
There is somebody.
Amen.
kuna mtu
There is somebody.
Amen.
leo umetafuta mtoto hajaona.
Today, you are looking for a child, you
Amen.
Kwa sababu gani?
don't receive a child. Why?
Ulipopata mimba ulibomoa
When you became pregnant, you aborted the pregnancy
Amen.
na mikono yako.
through your hands.
Amen.
Hakuna kitu haukutumia mikono.
Nothing you
Amen.
Lakini leo kuna wale ambao walikuwa wanatafuta damu ya katoto.
did without using your hands. But today, there are those who were looking the blood of a child and born child.
Wewe ndio chombo.
You are the vessel.
Amen.
Mwanaume mwenzangu, wewe pia uliotumia pesa mwanamke ashika damu, ninakwambia pesa zako utatafuta sana,
Man, you used your money for a woman to carry abortion. I'm telling you money. You look for it.
Amen.
hautaishi
You never live
Amen.
utamu wa pesa.
the goodness of your money.
Amen.
Mikono yetu tuitakase.
Our hands to sanctify our hands.
Amen.
Mikono yako iligusa nini?
Our hands. What did your hand touch?
Amen.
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 Kama ni magonjwa apate tu.
If it's sickness,
Kama ni kupeana mimba, peana mimba.
if it's to pregnant, just pregnant.
Unaogopa mwili kuchaka.
You You're afraid of withering away.
Wakupe majina, kubali.
To give you names, Accept.
Amen.
Lakini usikubali kumupa shetani nafasi
But don't accept to give a
Amen.
akuwa na control maisha yako.
chance to devil to be controlling your life.
Amen.
Wapendwa, utaoleka lakini hautaishi na amani kwa ndoa.
Brethren, you'll be married, but you'll never experience peace in your marriage.
Amen. Amen.
Mikono.
Amen.
Hands.
Mikono.
Amen.
Hands.
Mikono.
Hands.
Acha niwaambie, shetani anapotaka kutumia vitu ninavyosema, anatafuta vitu vinavyonuka ili aachilie kwa maisha yako.
Let me tell you, the devil, when he wants to use the things which I'm saying, he's look for things which are smelling to release in your life.
Kwa hiyo wewe hautakubalika.
You cannot be accepted.
Ataacha harufu ya dustbin.
You will leave a smell there of the dustbin in you.
Amen.
Kama umechaguliwa na Mungu, inatakiwa kuwa karibu na Mungu.
If you are chosen by God, you are supposed to be near the Lord.
Amen.
Ukikuwa mbali na Mungu,
When you are far from
Amen.
shetani atakupata.
God, the devil will get to you.
Amen.
Ninakupa ushuhuda kidogo.
I'm giving you a little testimony.
Esther ako hapa.
Esther is here.
Esther ako hapa.
Esther is here.
Alisalimiwa.
She was greeted.
Nadhani Walikusalimia. Watu wamefanya ibada takatifu yao na wanataja jina ya Esther.
People did their service, their holy service according to them. And they mention her name.
Wanafanya ibada takatifu yao, wanataja jina ya Esther.
They did their holy service according to them. They mention her name.
Na Esther alikuwa amepanga Saturday akuje Lodwar ingie kwa ibada ya Jumapili, lakini akazuiliwa usiende kwa sababu 1 2 3.
And Esther was had planned on Saturday to come to enter in service of Sunday. But she was hindered never to come because of 1, 2, 3.
Lakini kuna watu ambayo wamefanya ibada.
But there are people who did their service.
Esther hawakumfanya kitu chochote.
Esther, they never did anything to her.
Esther hawakumpiga ngumi,
Esther, they never battled with her.
Amen.
walimsalimia tu
They just greeted her
Amen.
na wakaenda.
and they went away.
Alipolala usiku,
When she slept during the night, there was an hole in her face.
ako hapa, iki kikabomolewa, kinaanza kwenda shimo ikakuwa hapa.
She's here. There was an hole there. There was an hole in her face.
Injapo Esther hakujiconnect kwa madhabahu haya, hatuko na yeye.
If Esther never connected herself with this altar, she will not be living today.
Amen. Amen.
Esther akasema hapana, nyinyi mna miungu, lakini niko na Mungu aliyo hai.
Jesus said, no, you have idols, but I have a living God.
Amen.
Niko na Mungu aliyo hai.
I have a
Amen.
Niko na Mungu aliyo hai.
living God. I serve a
Amen.
Acha nimuite
living God.
Amen.
Let me call
aliyoniunganisha na yule Mungu,
Amen.
call to this God.
amuite sasa hivi.
Amen.
Call her now.
Maisha yangu itarejea.
Amen. Amen.
Uchawi wenu utawarejea.
Amen. Amen.
Uganga wenu utawarejea.
Amen. Amen.
Back to you.
Nikamwombea Esther usiku saa 8,
I prayed for her during the night, almost at 2.
na Esther niko na yeye.
And she's here
Amen.
Esther niko na yeye.
now with us.
Amen.
Here with us.
Salamu
Just greeting.
wanaweza kuharibu maisha yako.
They can destroy your life.
Mtu anafanya ibada, anakuja anakusalimia, ndoa yako inaharibika kabisa.
Somebody does her service and comes to greet you. Your marriage will be destroyed like that.
Amen.
Hapana, inatakiwa kula na watu, kuishi na watu.
You're supposed to eat with people, to live with people.
Mchaguliwa wa Mungu ako na mipaka,
A chosen of God has
Amen.
ako na discipline.
limits. He's disciplined.
Amen.
Wewe unataka huyu, halo, huyu ninamjua, huyu ninamjua.
You want this one? This one, I know this one. I know this one.
Wewe unajua watu wote.
You know everyone.
Amen.
Unataka kujiunganisha na watu wote?
You want to join to everyone?
Hapana.
No.
Mchaguliwa wa Mungu,
Amen.
A chosen of God.
watu wanamtafuta
People
Amen.
ili wapokee vile ako navyo.
look for him to receive what?
Amen.
Yeye atafute watu.
He never looks for people.
Amen.
Nipe mee.
Say a good amen.
Amen.
Lakini kile walichokuwa wanatafuta kwa Esther ni maisha yake, ni baraka zake.
But whatever they were looking from her is her life, her blessing.
Acha nikutabirie, huye Mungu aliyotunza Esther
Let me prophesy to you. This God who protected her
Amen.
hajakufa,
is not
Amen.
yuko hai.
dead.
Amen.
Ninakutabiria kwa maisha yako,
Amen.
Prophesy to your life.
yoyote ambaye
Amen.
Anyone who
aliyokusalimia ili
Kwa jina Yesu.
threatened you,
aibe, ili haribu, ili asambaratishe, leo
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
today,
Kwa jina Yesu.
ninaharibu kazi yako, ninaharibu kazi yako, ninaharibu kazi yako
Kwa jina Yesu. Kwa
destroy
kwa
jina Yesu.
our
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
mighty name of Jesus.
Ako hapa.
She's here now.
Angalia, leo ulikuwa unafanya kazi, wameleta uchawi.
Now look, today, you are used to work. They brought their witchcraft.
Kuna mtu leo hajakuja, ingekuja ningemsimamisha.
There is somebody
Mande ni mshirika wao, ameenda kwa kazi yake.
on Monday. She's a member here. She went just to his job.
Mnisikilize vizuri.
Listen to me attentively.
Amepata uchawi Vitu vimewekwa.
He Found some witchcraft there. Some things which were placed there.
Vimetupwa kwa mlango ya kazi yake.
They were thrown in the door of his shop.
Akabeba kakijiti akaweka.
He carried a stick and throw down.
Hapana, akili ikamkujia.
A thought came to him.
Akanipigia simu.
He called me.
Kwanza alinitumia kwa WhatsApp.
He sent me through WhatsApp.
Sikuangalia simu.
I never looked at it.
Aliponipigia nikamwambia tuombe.
When he called me, I told him, let us pray.
Akasema chukua maji.
I said, took water.
Tuombee maji.
Pray for water.
Kwa nini mchawi anabeba hiyo vitu kuleta kwa nyumba ya business yako?
Why? A witch doctor carries these things to place in your business.
Kwa nini?
Why?
Ukiona mavi, ukiona vitu vyovyote, si mchezo.
When you see me pieces, when you see anything, not something to joke with.
Amen.
When you despise it, it's because you are not in
Ukizarau ni kwa sababu hauko viwango vya rohoni.
Amen.
spiritual level.
Ni ibada imefanywa.
It's a service they
Amen.
Hiyo ni ibada.
did. It's a
Amen.
Wao wanaita ni takatifu.
service. They call it a holy service.
Usiguse mikono yako.
Amen.
Don't touch your hand by your hands.
Injapo hauko sawa na Mungu.
If you are not okay with the Lord.
Amen.
Kwa sababu hivyo vitu vinatoa harufu.
Because these things do smell.
Amen.
Vinatoa harufu.
They smell.
Amen.
Hii harufu itasababisha watu
That smell will cause people
Amen.
wasiingie tena pale.
never to
Mtu
Amen.
enter in your shop.
anataka kuja,
Somebody wants to come, a customer wants to come back.
anaenda. Customer wako anataka kuja, hii harufu
He wants to come, but the smell hinders them to come.
Amen.
inamsumbua, anaenda.
Amen.
Disturb them. They go to another shop.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna uchawi
Amen.
There is a witchcraft that have
unawangia.
Amen.
entered to them.
Hata wewe,
Even you.
hata wewe unaweza kuwa unakataliwa na wanaume na wanawake.
You also. Maybe you are rejected. With men, with women, there is
Kuna mtu
Amen.
somebody
amakwendea mahali
Amen.
who took you to somewhere.
anaongea, utapata mwanaume,
Amen.
You get a man,
Amen.
utapata mwanamke,
you'll get
Amen.
lakini hamtafika kwa lengo.
a woman, but you never reach your target.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna kitu kinachotoa harufu ili ukataliwe.
There is somebody, there is something that smells for you to be rejected.
Amen.
Kinachokuja kinakupa tabia.
Whatever comes, that gives you a character.
Amen.
Na ule mwanaume atakuchukia.
And that man will hate you.
Amen.
Ule mwanaume atakuchukia.
That man will
Amen.
Ule mwanamke atakuchukia.
hate you. He will hate you.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba na sisi pia tutoe sadaka ikuwe manukato.
And the Bible says that, and we also to give us that sweet smell.
Amen.
Oh.
Amen.
Ni kumaanisha ibada ikuwe kamili inaomba sacrifice
It means that a service to be completed, set a sacrifice
Amen.
inoleta harufu.
that brings a sweet aroma.
Amen.
Injapo wao wanafanya ibada yao, kuna kujitolea, wamejitolea ili wewe uangamie, ili wewe uteseke, ili wewe uhangaike.
If they are doing their service, they sacrifice, they do sacrifice for you to suffer, for you to suffer, for you never to have peace.
Lakini kwa madhabahu haya kuna mtu pia Mungu ameita, amechagua,
But in this altar, there is someone
Amen.
ametenga, amepewa uwezo na mamlaka.
Amen. Amen.
given power and authority.
Ninatumia hiyo mamlaka yoyote aliyochukua nguo yako, udongo wa miguu yako, kwa mikono yake, kwa mamlaka nimepewa, ninaharibu kazi yake kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu.
Kwa ajili ujua mikono, Yesu anasema mwekee wagonjwa mikono.
In order to know the answer, Jesus says to place
Amen.
Kwa hiyo wagonjwa wanapona kwa kuwekea mikono.
now the sick,
Amen.
the laying of hands.
Kwa hiyo mikono ina alama ya Mungu.
Has
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Inua mkono juu. Sema leo
Leo
Say today, I never
sitacheza tena na maisha yangu.
sitacheza tena na maisha yangu.
with my life.
Sitacheza tena na maisha yangu.
Sitacheza tena na maisha yangu.
Sicheze tena
Sichezi tena
Never talk.
na maisha yangu.
na maisha yangu.
Unapoamka asubuhi, kweli unaumbaka. Unapofungua business yako, kweli unaumbaka. Unapotoka nyumbani kwako, kweli unaumbaka.
When you get out of your house, do you pray?
Kwa sababu kwa barabara kuna mitego tumetegea ili tukanyake, tukue kama wao.
Because on the way, there are traps that are set before us, for us to stay, to be like them.
Kuna vitu umegusa.
There are things we have been touching.
Ndio kwa maana vitu vingine havishike kwako.
That's why there are other things. They are not tangible to you.
Unatumika sana na ukipata pesa haikusaidii
You do serve, but when you get money,
Amen.
kwa sababu mikono yako
cannot help you because your hand
Amen.
iligusa vitu.
Amen.
touch some things.
Amen.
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 Nitaongelea kuhusu salamu Wednesday na udongo.
I'm going to speak about greetings on Wednesday and the soil of our feet.
Amen.
Amen.
Hii udongo.
This soil.
Wale tulikuwa na Friday niligusia kidogo.
Those are that were Friday, I touched on it.
Hii udongo ni ya Waturkana.
This soil for Turkanas.
Amen.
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 Hii udongo
This soil
Amen.
ni ya Waturkana.
is for we Turkanas.
Amen.
Mizimu ya Waturkana iko hapa.
The evil spirit of this land is here.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Amen.
Mizimu ya Waturkana iko kwa ile udongo.
The evil spirit is in this soil.
Amen.
Kwa ajili ile mizimu ifanye kazi kulingana lugha yao.
In order those spirits work is according to their language.